Na mtazamaji, wachezaji wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars sasa wana fursa ya kununua nyumba za serikali kwa nusu ya bei baada ya serikali kupunguza gharama yake kwa shilingi milioni 1. Rais Ruto alitangaza haya alipokutana na wachezaji wa timu walioshiriki mechi ya CHAN baada ya kuondolewa kwenye kinyang'anyiro cha robo fainali. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Walifika katika ikulu ya rais hapa Nairobi wakiwa wanametameta na suti za samawati. Walikuwa hapa kwa mwaliko rasmi wa rais kwa mankuli ya mchana na kuwasherehekea baada ya kampeni ya kusisimua kwenye michuano ya CHAN ambapo Harambee Stars walifika hatua ya robo fainali. Licha ya kukosa kufuzu kwa nusu fainali kuwawezesha kupokea ufunguo wa nyumba chini ya mradi wa nyumba za serikali, Rais William Ruto ametangaza kuwa bado wachezaji hao watapata kumiliki nyumba hizo.
We had a deal, and I was really, really looking forward to each and every one of you owning a home. It was really my prayer and wish. You didn't make it to the finals, but you made us proud.
Hata hivyo, watahitajika kulipia nusu ya bei za nyumba hizo.
The two-bedroom house that we had agreed on under our current arrangement in affordable housing costs 2 million shillings. We are going to pay for you half that amount. We're going to pay for you 1 million shillings.
Akiwapongeza kwa kujituma na kuletea taifa fahari, Rais William Ruto amesema yalikuwa mapenzi yake kushuhudia Harambee Stars ikiinua kikombe cha CHAN.
One friend of mine told me I was responsible for Harambee Stars' loss because I was absent at the field. And for a moment I thought maybe he was right. Maybe I should have been there in person and encourage these friends of mine to do their best.
Tuna feel kama tume disappoint a lot of Kenyans because we thought and we believed that we're going to win the CHAN, but unfortunately Mungu ako na plan zake. So I just want to take this opportunity to say that we are sorry and we're going to do better.
Rais William Ruto akipokea maua kwa kuwapa motisha wachezaji wa Harambee Stars wakati wa michuano hayo ambayo yanakamilika Jumamosi uwanjani Kasarani.
Thank you very much for your faith and your trust in us. And the most important people to thank is the nation of Kenya, because football is a team sports and it's about 11 players, but you guys made us felt that we were untouchable every time we went onto the field.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, hakuna ujenzi wowote wa